Meneja
Ongea wewe.
Okay. Hii ni zawadi ya kufungia mwaka kutoka kwa mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC kwa maana ya NBC Bank. Tunamkabidhi ALLY KAMWE, mwenyekiti wa wasemaji Afrika, kwa kutambua mchango wake na mambo bora ambayo amekuwa akiyafanya katika ligi kuu ya NBC. Tuzo yake ni hii hapa, sio ataniruhusu niifungue Ali.
Aifungue tu kaka.
Tuione.
Unaweza ukaifunga ukanipa shida baadaye.
Yes, yeah, hizi ni branded items ambazo ziko hapa. Unaweza ukaisoma hapa. Imeandikwa meneja habari Young Africans ALLY KAMWE. Kwa hiyo ni moja kati ya items zilizopo katika hii zawadi ya kufunga mwaka. Hii ni chupa kama ambavyo mnaiona, ni branded kutoka NBC Bank. Lakini pia tuna kalamu bora kabisa ambayo iko branded pia ya NBC. Atakuwa akirekodi na kunakili vitu vyake katika utendaji kazi wake. Lakini pia hii ni card holder ambayo ni ina nembo ya NBC Bank. Tofauti na hiyo kuna key holder bora kabisa. Kwa hiyo hii inatengeneza kwa ujumla wake package nzima ambao atakabidhiwa ALLY KAMWE, meneja habari Da Young Africans. Tunamkabidhi na tunajivunia kazi bora ambayo amekuwa akiifanya kuisemea timu kubwa katika ligi yetu. ALLY, hongera sana.
Asante sana bwana. Asante sana. Asante sana. Zimefika.
Poa, kila la heri bro.
Asante sana.
Tukushikie mwenyekiti.
Asante sana baba. Stari?
Unashikiwa mwenyekiti.
Shika. Acha waondoke tuwaseme. Nashindwa kuleta hela inaleta dayari. Kweli?
Ah, hivyo unajua kuna watu wanarekodi.
Ndio kweli. Au nimwite bana kiongozi njoo.
Simango hadi benki.
Mimi sina mamlaka Masimango.
Masimango anaendelea.
Bana umeondoka sasa wakaniuliza. Bana imekuwaje benki imekuletea dayari sio hela? Nikamwambia utatuma kwenye akaunti, si ndio bwana?
Hela inatumwa kwenye muamala. Na muamala sisi tulia kwanza. Muamala unafanywa kwa kutumia NBC kiganjani. Kwa hiyo ni muamala tu one way transfer inaenda kwa ALLY KAMWE. Na hiyo sasa ni mambo yake ya ndani ambayo anajua namna gani yeye ana.
Mimi niliwaambia dawa bishi.
Ni vitu ambavyo yeye anajua. Sio kila kitu cha kuweka wazi sasa.
Mnafanya hivyo tusiokote.
Mwisho wa siku atatekwa akitoka hapa KMC.
Safi.
Hataki tuokote.
Uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri.
Kumbe ni usalama wako semaji, ila uelewi. Sikia vizuri.
Amejaa kwenye mfumo.
Amejaa kwenye mfumo. Kwa masimango anaendelea.
Nimemsamehe kidogo.
Msamehe.
Kanitoa mbali kweli, ili box ukiliona nikajua, lakini kajaa kwenye mfumo.
Unasema mashallah.
Asifikiri kama tumetania.
Hatujatania.
Nitaenda kuiposti.
Tumemaanisha.
Hii nitaiposti. Shehe bado sijapokea.
Kumbe uko tafuta sababu.
Niambie. Nilikuwa natafuta sababu namjaza vipi kwenye mfumo. Unaona kaja karudi kajaa. Niambie.
Semaji vipi?
Mambo? Uko media gani? Mwigane? Mpya eh? Karibu sana bwana. Karibu kwenye kazi.
Umeona nini semaji?
Mwandishi mpya huyu sijawahi kumuona huyo.
Kuna kitu umezingatia?
Unaona leo. Yupo muda mrefu eh? Mpo naye? Mpiga picha.
Kuna kitu umezingatia?
Na jezi nzuri ya Arsenal. Safi. Karibu sana kwenye kazi bwana.
Alivyosimama pia.
Jina lako nani? Maria. Maria. Safi. Kwa hiyo dini kubadilisha unaruhusiwa?
Safi.
Au mchakato kwa mrefu kidogo?
Umevutiwa na Black Beauty.
Niambie ndugu zanguni.
Semaji?
Karibu Dar es Salaam kutoka Dodoma.
Asante sana. Mama Suma kawai.
Mama Suma.
Unasikia pale wimba Zuchu, Mama Suma ndo huyu.
Mama Suma. Semaji umenipa jira.
Kawai. Kaliwahi swali Mama Suma.
Mama Suma.
Gusa achia pale jukwani zilikuwa za kutosha sana.
Tuweke chini tuanze kazi. Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda Dodoma salama na tumerudi salama. Nimeona leo unajua jambo zuri likiigwa si kwa ubaya. Nimeona wenzetu na wao wameanza kuhamasishana. Japo wanafanya kwa siri, wanaona aibu wakifanya public hamasa yao ya safari, lakini ni jambo zuri wanaiga kutoka kwetu na sisi tunajivunia kwa watu ambao tunabuni vitu tofauti tofauti. Tumeenda salama, tumerudi salama, na usalama zaidi ni pale ambako Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata matokeo mazuri, pointi 3, goli 4, clean sheet nyingine kwa Jigi Msheri na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana Jigi Msheri.
Mnamuita Jigi Msheri?
Jigi Msheri yule pale, si unamuona yuko pale.
Mnamuita hivyo?
Master clean sheet, safi kabisa.
Na Jigi amebless jina hilo.
Umeona?
Mwambie aje.
Ya pili, yani clean sheet ya pili hiyo. Anaendelea kuhesabu. Nimemwambia zikifika 5 kunampa shilingi milioni 1.
Msheri.
Nimemwambia kabisa. Sio aje hapa nimwambie, akipita hapa nitamwambia. Sio kama nimwambie, ni ukweli kwamba hizi clean sheet zako zinaendelea, zikifika 5
Atangaze. Uweke hadharani.
Nakupa 1 million. Akaniambia kweli? Nikamwambia haina wasiwasi. Mimi ni mtu ambaye sina kona kona. Ngoja nimuite hapa. Jigi Msheri, njoo moja, njoo moja, njoo moja ndugu yangu. Njoo one time.
Yaani sasa hivi wanasema hata kama Mdaka Mishale asiporudi miezi 6.
Kota. Sisi tuna makipa wazuri. Hata Komen ni kipa mzuri sana. Tokea bahati mbaya tu kwenye football, tokea mistake goalkeeper anaweza concede goal, lakini tuna goalkeeper wazuri sana kwenye timu yetu. Bwana Jigi Msheri, nilikuwa nawaambia waandishi hapa. Aha, zikifika clean sheet 5 una milioni 1 kwangu. Wakasema muongo, muite umwahidi mbele yake. Shamwambia huyu, zikifika 5 hizi clean sheet anaokota M1 kwangu.
Inshallah jamani. Uwaga adanganyi na nimelipokea adanganyi na hivi vitu waga haviongopi.
Umepokea hiyo?
Kumbukumbu nzuri sana kwa tuombe Mungu.
Kwanza mimi shehe nina hela, sio jambo la kuficha ficha.
Hilo mimi silishangaa gari kubwa.
Na wewe unamwahidi nini kwa hali yake?
Usicheke Yaani kama mtu, subiri kwanza, kama mtu anaweza akafikiria mimi naweza kumlipa bilioni 3, mimi sina hela. Sina hela.
Kuna mtu unaweza kumlipa bilioni 3?
Kama mtu anaweza akakaa na akili yake timamu akadraft kitu kwamba nimlipe bilioni 3, mimi sina hela.
Hivi ushalipa?
Maana yake mtu kama anafanana na hela, subutu.
Umelipa?
Subutu.
Umelipa?
Alafu imeishia wapi semaji?
Hajalipa kwa hiyo.
Sasa nyie waandishi ndio hamfanyagi follow up ya story.
Ndio utoa.
Yaani leo mmeuliza vizuri kabisa. Ilibidi mfanye follow up story. Bwana wewe ulishtaki imefikia wapi? Mbona tunaona mtu anadunda tu mtaani?
Mshtakiwa
Sasa hivi ndio anagusa anaachia anakuja kwenu vipi? Hamuulizi, yani hamfanyi follow up hizi story, katikati zinapotea.
Tudokezee namna ambavyo yameendelea.
Sasa ndo yes nalianzisha, mfuateni akalimalize bana, imeishia wapi? Tunamuona mwamba anadunda tuna sasa hivi ndio kama mnavyomuona hivyo. Anakaribia kuja kwenu. Maana anagusa anaachia. Sasa unajua hii moto unajua uchagui huu unakuja mbele tu.
kwa hata kwake pia utafika.
Utafika huu. Huu ndo sichagui sibagui. Gusa achia twende kwao.
Na nyinyi mliweka zenu zile bilioni.
Sisi sasa za kwetu waulize zimefikia wapi na wao.
Ziko serious.
Tunayemdai anajua kabali imefikia wapi.
Alisema anaendelea kutamba tu.
Anajua kabali imefikia wapi. Anaomba yeye shida yenu amfanyi follow up. Hivi vitu vya kimahakama hivi ibidi mfuatilie follow up kwa maana ulishtaki mwenyekiti akulipe. Ndio maana nawaambia. Kwa mfano wewe Masuma, mtu akiwa anakudai akwambia nigee milioni 3, maana yake ameona una milioni 10. Kwa hiyo mtu mimi kama anadai bilioni 3, maana yake hapa fedha ipo. Ndio maana akawa na uhakika kwamba shida zake zote tutaweza kuzimaliza. Lakini sasa ndio hivyo.
Kwa hiyo uhakika wa hela upo.
Upo. Kwa hiyo msheria ataokota milioni 1 hapa.
Kwa kwenu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tuzungumzie pia performance. Gusa achia twende kwao sasa hivi, gusa achia twende kileleni. Imewaka sana.
Hii gusa achia twende kwao ndugu yangu hahitaji maelezo mengi wala hahitaji muda wa kupiga piga maneno sana. Sisi tunachokihitaji sasa hivi ni mtu aje uwanjani, tutatestiana naye dakika 20 za kwanza tuone pumzi yake iko vipi. Tukimwona anaweza kusustain tutamweka kipindi cha pili. Akiwa amelegealegea anawekwa cha kwanza. Sababu hamna muda wa kupoteza. Yaani hii tunavyoanza tunaenda kwenu. Tukianza tunakuja kwenu. Yaani ushawahi kulala wewe ukagongewa hodi usiku afu ukifungua mlango umuone anayegonga? Ndo Yanga sasa hivi.
Ndio mnachokifanya.
Yaani sasa hivi hizi timu ndogo ndogo zote hizi zinatuota. Yaani zinaweweseka usiku yani. Sababu hujui itaanzia kwa Mzize, itaanzia kwa Dube. Tano tano zinakuja hivi.
Semaji wanasema baada ya gusa achia twende kwao kukliki vizuri na 4-4 kusoma kwenye baadhi ya viwanja, watu wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Wanaweweseka yani sasa hivi. Wanagombania nini?
Yaani mabishano yamekuwa mengi sana.
Mimi sasa sijui wanagombania nini, nani wanagombana?
Kuhusiana pia kwenye namna ambavyo mnapata magoli yenu Young Africans.
Kwamba magoli yetu hayaingii kwenye wavu au?
Mitandao, goli la penalti ili la Baka liko hivi, nyinyi mnawaambia.
Haya basi sawa. Tutoe goli la penalti la Aziz Ki, tutoe goli la Prince Dube.
Lazima
Zitabakia ngapi?
2
Haya. Tutoe lao la penalti, bakia ngapi?
0.
Haya sawa, wewe sema kwa sauti.
Ni 0.
Yaani wakati unalalamika fikiria, wale wakisema watoe na wewe utoe inabakiaje? Ndio magazi juto sasa yale.
Na kwa nini useme haki inachelewa?
Haki inachelewa ila haki itafika.
Itafika.
Haki, lakini haki itafika.
Inachelewa.
Kwa nguvu ambayo TFF na bodi ya ligi wameitumia kuufanya mpira wetu uwe bora, haki lazima ifike. Haki,
Lazima ifike kwa yoyote yule.
hatuwezi kuwa na bingwa wa ligi ana penalty 20. There is no way ukawa champion wa nchi unafunga goli watu washafika nyumbani. There is no way.
Yaani kwamba watu wanajua mpira umeisha.
Haki itafika. Yani timu bora msimu huu inayostahili kuwa bingwa itachukua ubingwa wake. Either wanataka au hawataki. Huo ndio ukweli. Hakuna timu bora msimu huu kwenye taifa hili zaidi ya Young Africans Sports Club. Na timu bora always ndio inachukua mataji. Yaani hauwezi kuwa unaacha kutokujenga timu, unajenga mizengwe afu utegemee mizengwe ikugee uchampioni. There is no way ukawa na bingwa namna hiyo. Bingwa ni yule mwenye kuwa na quality ipo Young Africans. Either wanataka hawataki, haki itafika tu.
Hiki kinachoendelea.
Tusipoipata hapa tutaipata kwa wenyewe kutukabidhi.
Nyie na wao.
Yaani uzuri mechi hiyo itakuja. Mwenyezi Mungu ajalie twende hivi hivi. Alafu sio kwa nini sisi eti wanatushirikisha kwamba Yanga anaomba dua, sisi tufunge sisi ala tukubiza mechi zetu.
Amuombe.
Sisi focus yetu hatumwombee mtu yote. Sisi tunafikiria mechi zetu. Tofauti si pointi moja. Sasa wasiwasi wa nini?
Na wanaongoza.
Unajua ndo wameweka rekodi duniani.
Hapo kileleni.
Duniani ndio timu pekee inayoongoza ligi afu ina wasiwasi. Alafu watu wa pili wanafurahi. Wewe unaongoza ligi, si ushinde mechi zako, fujo ya wapi sasa? Wewe unaongoza ligi, unaanza wewe sijui kocha wa kule, sijui kafanyaje. Wewe unaongoza ligi, shinda mechi zako, sina pointi moja juu. Shinda tu mechi zako, acha kudina watu wengine. Tumia advantage ya ukaa juu, shinda mechi zako, maliza msimu kuwa bingwa. Nimewambia kama haki itachelewa hapa, tutaipata kwa wao kutukabidhi wenyewe, na machozi watayatoa siku hiyo. Hiyo siku machozi watayatoa wakati moto wa gusa achia ushafika kwao. Watatoa na machozi siku hiyo, watukabidhi pointi 3 na ubingwa hiyo siku.
Kama mmedhamiria
Sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu na hiyo mechi itafika. Mimi kama dua uniambie niombe dua, naomba twende hivi hivi. Tuendelee kuwapumulia hapa hapa hivi hivi.
gusa achia twende kwao.
Sio kwamba nao baya bora watakuwa on top.
Nasemaje? Sisi tuendelee kuwapumulia hivi hivi kwa karibu. Alafu hiyo mechi ije. Ndio ujue haki inapofika. Wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Watukabidhi championi wenyewe. Yaani shangaa danki danki tu. Sisi Yanga wao tuna shida. Sisi wao tunawamudu na ndio tunataka tuchukue ubingwa kwao. Hiyo mechi itakayokuja hiyo. Yaani Mungu hapo tashafika 100% hapo tayari hapo.
Itakuwa imefika asilimia ngapi ya gusa achia twende kwao?
Hapo shafika 100% hapo.
Moto umewaka eh?
Hapo mechi hiyo ikifika tushafika 100% hapo, gusa achia twende kwao moto namna hii. Hapo mechi ikianza tu, sababu unajua sasa hivi Yanga imefanya mpaka marefa nao wameongeza training zao.
Za kukimbia.
Nendeni pale mkoa. Yes, wanafanya sana mazoezi. Mechi ya Yanga huwezi ukachezesha kama uko fit. Kwa sababu mpira unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kama uko fit refa unaweza kupata shida. Kwa hiyo waamuzi nao wameanza mazoezi ya nguvu kuendana na kasi ya gusa achia twende kwao. Sasa hiyo kasi ndugu zanguni, hatumtishii mtu, ndio ubora wetu. Na sisi hatudili na watu, tunadili na mambo yetu. Asitusemee mtu kwamba tunafuata mechi za watu, ni uongo. Sisi tunafikiria mechi zetu tukiamini tofauti ya pointi moja tutaimaliza kwao. Kama wanabisha waje mbele.
Wanasema hata hapa pia mmewafuata. Juzi baadhi ya mashabiki baada ya mechi wanasema wanataka kuhama.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, wala hatujaficha. Tulikuja hapa kwa sababu yao, wala sio siri.
Wanataka kuhama.
Tutawapata.
Tutahama nao. Very simple.
Lakini pia nyumba mliohama umeiona ilivyopendezeshwa.
Sijafuatilia mimi. Sijafuatilia kabisa mambo yao.
Posti kule.
Sijaona.
Wameweka vipya pale sehemu ya benchi la
Kumependeza.
Mimi ndugu zanguni hamjanijua.
ufundi pale pamewekwa vingazi.
Mimi ni mtu ambaye ninanongwa kweli kweli.
Na unaanza.
Tukishaachana hata kwenye tukishaachana kwenye maisha, mimi sina maswala sijui nini, sijui eti hamna haja ya uadui unakuwa ex wangu, hamna.
Ex ni ex.
Ni unakula block, nikiona kikuona pita kushoto, mimi napita kulia. Basi. Kwa hiyo kama nishaondoka kule, nyumba naifuatilia nini? Nyumba ishahama. Nafuatilia mimi nimeweka bati, mimi naifuatilia nini? Mimi na nyumba mpya. Nadili huku.
Kwa semaje hata hapa wakihama wakienda mfano Morogoro,
Tunao.
Nao.
Tanga.
Tunao.
Kirudi kule.
Sasa hiyo natoka salama yao.
Walizungumza tu mashabiki, amwafati kule.
Kule hatuwezi kaenda.
Huko itawaje.
Kama kweli wanataka tusiende, warudi kule.
Waende kule.
Machoni kama watu, moyoni hawana utu.
Sema hilo unalo, unafunga nalo mwaka.
Kule wakirudi, kule hatutii mguu kule. Sisi wajinga, kule hatutii mguu.
Mwenyekiti, tuzungumzie kuelekea mechi dhidi ya Fountain Gate. Mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa timu hiyo ambayo mnakwenda
Hivi karudishwa kazini kwanza.
Yupo.
yupo na amewapa jina, anasema anawaita Ndimbenyau.
Ndio nini maana yake?
Yeye anasema hajui maana lakini nyinyi ni Ndimbenyau. Na hapa anakuja Bwana Isa Mbuzi.
Anaitwa nani kwanza huyo msemaji wa Isa Mbuzi? Isa?
Mbuzi.
Kibwana Mbuzi.
Ile semaji
Sasa hiyo clip nitumie. Ila mimi niishie kwa Mzize.
kwa tabia yako ile ile unashare kwa wachezaji.
Sababu yake mimi na Isa Mbuzi hatuwezi kujibishana hapa. Tajibishana baada ya dakika 90.
Kwa hiyo the more anaongea the more mimi natuma material kwa wachezaji. Nawapelekea. Sasa mbuzi bana, sitafute matatizo.
Ila Fountain wako vizuri semaji.
Wana timu nzuri, Fountain Gate wana timu nzuri sana. Timu nzuri, nafikiri dirisha dogo itakuwa imejiimarisha kidogo. Na wachezaji ambao wanafanya vizuri, William Edgar, Kihimbwa yuko vizuri, Selemani Mwalimu yuko vizuri.
Na Selemani Mwalimu.
Wachezaji wazuri. Kapama kaongezwa pia. Wana timu nzuri. Kapama alikuwa Kagera Sugar kachukua man of the match. Yupo Jumapili hapa?
Yes. Uko hapa.
Atakuwepo?
Na kumegea siri.
Atakuwepo Kapama?
Kapama kina Mtenja Albano.
Na kule dhidi ya Kagera alikiwasha.
Ah, achana. Kapama atakuwepo.
Ndio.
Kapama aje na ile tuzo yetu. Aliochukua Kagera Sugar aje nayo, tuchukue jumla mbili hapa.
Mnaichukua tena.
Mpaka leo mimi siamini alibaji ile tuzo siku ile na Kagera Sugar na Yanga. Mpaka leo mimi yani sikubali. Ile mechi ya Yanga na Kagera Sugar, Yanga tumeshinda 2-0, man of the match kawa na soka Kapama.
Semaji una visa na mtu
Sina shida nayo, ila ile tuzo ndo na shida nayo.
Una shida na tuzo.
Kwa hiyo ili kuthibitisha aje nayo Jumapili hapa. Tuchukue ile moja na nyingine irudi kwetu. Kapama, mwanangu Kapama. Atuletee tuzo yetu. Tuzo ilimstahili Azizi ile siku ile.
Mwenyekiti, pia tuwe kwenye dirisha la usajili. Wapo nyota ambao wanahusishwa kwenye klabu ya Yanga akiwemo Fahad Bayo.
Wala usizunguke. Fahad Bayo nani? Nyota? Hapana.
Fahad Bayo mdu.
Fahad Bayo hapana.
Husishwe.
Hapana. Uzuri za mimi nyinyi mnataka tetesi, mimi nawaambia ukweli. Hapana. Wako wachezaji kweli tutaongeza kwenye dirisha dogo na ripoti imeshakamilishwa. Sasa hivi viongozi wapo kwenye mazungumzo na hawa wachezaji. Dirisha dogo ni gumu kwa sababu sio kwa sababu ya kifedha, ni gumu kwa sababu player utakayemchukua kwenye timu anayotoka lazima patakuwa pana purukushani kwa sababu atakuwa anatumika pale. Wengi sana 90% wanatumika pale. Kwa hiyo kuna wachezaji tunawafuatilia kweli, na mambo yakikaa sawa, tukiweza kumalizana nao vizuri watatua hapa. Hawa wachezaji hawa ndio wanakuja kuiongezea sasa flavor ile gusa achia twende kwao. Fuatilieni, tumemuongeza Israel Patrick Mwenda. Mwendo huo. Hicho kishada ujue hicho.
Na leo alikuwa anakimbizwa tu pale na kocha wa viungo.
Umeelewa? Yes, hicho kishada hicho. Nitaka nimtaje wa pili.
Wa huyo mpya.
Mwendo. Sasa nyinyi nendeni mkagugo. Mchezaji mwenye kasi zaidi Afrika.
Afrika. Wanasema Kipre.
Ndio tunazungumza naye. Nani?
Kipre.
Kaenda kagugo, mchezaji mwenye kasi zaidi Afrika ndio tunazungumza naye. Sasa hivi hatuchukui nini?
Kijili.
Unaharibia interview ndugu yangu. Haje afunge kwetu. Sisi tunagusa achia twende kwao, anakuja kwetu. Kijili tena. Hii gusa achia tunaenda huku kufunga, sio kufunga huku ndugu yangu.
So kurudi nyumbani.
Kijili hapana. Ni mchezaji mzuri. Ila Kijili type yake ni gusa achia tunarudi kwetu.
Turudi nyumbani.
Sasa hiyo sio. Ile gusa achia turudi kwetu, Kijili hapana. Sisi gusa achia twende kwao. Kijili version yake huku haifanyi kazi. Ni mzuri lakini huku staili yake ya kurudi kwetu hapana.
Hailipi.
Sisi tunaenda kwao. Kwa hiyo Kijili hapana. Ila nendeni mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika. Tupo naye kwenye mazungumzo na naweza kuthibitisha zimefika 80% sasa hivi. Chuma kitatua hapa inshallah.
International player. International player semaje?
Hata herufi yake ya jina la moja.
Nishawaambia kagugo. Hamwezi kugugo jamani.
Yake. Mtandao.
Nendeni mkagugo, mkishapata jina anzeni kupost. Ndio huyo huyo.
Thank you zinahusika semaje?
Tutaongeza wachezaji dirisha dogo ndugu yangu.
Na wanaoachwa pia.
Ripoti ya wachezaji watakaoondoka dirisha dogo bado sijakabidhiwa na mtendaji mkuu. Ila wanaozungumza nao huyu ambaye amefika 80% nishaambiwa kwamba kwenye utambulisho wake nenda Dar es Salaam Zoo katafute chui, wakimbizane na chui.
Anaondoka.
Wakimbizane ndio itakuwa ndio utambulisho wake.
Chui.
Yaani nyinyi sikio mtaona video chui anapita afu mtu anapita afu mama ndo anatokea mbele hapo. Ndio aitambulisha hapa wananchi, nimekuja hapa. Bana takeni mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika.
Ila semaje alikuwa mtihani. Hata herufi ya kwanza tu ya jina au ni Mama Super.
Mama Suma. Bana interview imeisha.
Lolote kwa wananchi kuelekea mchezo.
Bana Jumapili mechi na KMC, eti mechi na KMC, mechi na Fountain Gate hapa KMC Complex.
Jumapili ya kufunga mwaka.
Hii mechi tunakuja kuitumia kama sample ya mechi ya TP Mazembe ya tarehe 4. Tunataka mashabiki wote hapa Young Africans watakaokuja Jumapili, pakisha pamejaa. Tumetenga dakika maalum za kuwa tunashangilia kwa staili yetu ya gusa achia twende kwao. Tutafanya majaribio hapa kushangilia uwanja mzima. Ikiclick hapa maana yake tunaihamishia Benjamin Mkapa. Kwa Kwa hiyo kwa wanayanga wote Dar es Salaam, mikoa ya jirani ambao mnataka kuja kwenye majaribio, mazoezi ya gusa achia twende kwao, na wakaribisha sana Jumapili. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Sasa hivi mechi za Yanga zina mvuto, huenda Jumapili ukafika hapo. Watu wengi wanakuja tiketi zinakuwa zimeisha hapo. Kwa watu wawahi mapema kununua tiketi, tuje tutest hii gusa achia twende kwao hapa Jumapili, ili tuone kwa Mkapa tutafanikiwa kuimba uwanja wote gusa achia twende kwao.
Semaji, unawaambiaje waliosema kipindi kile mnamtambulisha Ramovic kwamba hafiki Christmas na amemaliza Christmas na goli 4?
Ameongeza Pasaka.
Sio goli 4.
Mimi kuhusu Said Ramovic naomba nije nimzungumzie timu ikishafika 100% ya utimamu wake.
Ya gusa chini.
Sasa hivi mimi sinaonaga vitu saizi bado. Mwalimu anachokitaka saizi bado.
Matabiri.
Bado yani hatujafika, tuko kwenye 60%.
60.
Wallahi nawaambia ukweli sio utani. Tuko 60% ya kile ambacho Ramovic anakiandaa kwenye timu yetu. Insha Allah tukifika 100% nitakuja kumzungumzia hapa Ramovic. Na nyinyi mtakuja kuenjoy sana waandishi. Sana nawaambia.
Hapo itakuwa ni nyie na wao tayari shafika pengine.
Hiyo mechi mimi nimwambia, na hii nitoe kauli yangu ya kufungia mahojiano hapa. Sisi Yanga akili yetu ipo kwenye mechi zetu peke yake. Hatushughuliki na mtu yoyote yule. Ya kwetu ndio yanayotuumiza kichwa. Tuna uhakika kabisa kwa nguvu ambayo tunaiweka kwa hii gusa achia twende kwao inayotengenezwa hii, tutashinda mechi zote za ligi zilizobakia. Hizo mechi zilizobakia maana yake aliyetupita pointi 1 na yeye yumo humo humo. Naam. Tayari basi. Kila laheri. Aliyetuzidi pointi 1 asijiongeleshe ongeleshe huko mitaani.
Pointi 1.
Umeelewa? Asitufuatilie fuatilie huko mitaani. Umeelewa? Ya kwetu tadili nayo wenyewe na ya kwao wadili nayo wenyewe. Yaani wewe unaongoza ligi wasiwa akiwemo. Kwa hiyo twende hivi hivi. Ikifika hiyo siku hiyo ndio tutaelezana. Ndio wataujua vizuri huu moto wa gusa achia unapofika kwao unakuwaje. Hiyo siku inshallah. Kwenda subira.